Mara nyingi sana mtu mjinga naamini kwamba mambo yake ndo yako sahihi. Ndugu yangu, kinachokufanya wewe endelee kupigika kimaisha ni kwa sababu umejaa dharau. Wako ulimkuta akiwa ni binti, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anajiheshimu sana, alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mrembo. Na wewe baada ya kuwa umepata pesa ukaona kwamba hauna haja ya kuendelea kuwa pamoja na mpenzi wako, aidha kwa sababu tu umepanda viwango, aidha kiuchumi na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Maisha hayajaanza au hayajaanzia kwako wewe. Kwa ni vizuri ukajifunza kumheshimu mke wako. Yaani mtu ambaye hana heshima kwa mke wake, mwanaume ambaye anayempiga mke wake, mwanaume ambaye anayemdharau mwanamke, mara nyingi mimi naona wasiwasi hasa kwenye upande wa akili yake kama yupo sawa sawa. Kuna mambo fulani ili uweze kufanikiwa, kuna vitu ambavyo lazima ukubali kuviacha. Jambo la kwanza ni dharau. Acha kujisikia wewe sio wa kwanza duniani. Heshima ni ya maana sana kuliko pesa. Wakati unampata mke wako ulikuwa na maisha ya kawaida sana, lakini Mwenyezi Mungu amekukubali, amekupa kiwango fulani au level fulani ya maisha, ukaanza kuona kwamba hata mke wako ambaye ule naye sio level yako wewe. Nataka nikwambie, huo ni upumbavu ambao umepita upumbavu wote. Mke wako amekuvumilia sana kwenye masuala mengi sana. Amevumilia umaskini, amevumilia matatizo, amebeba mimba, amekuzalia mtoto, anakuheshimu, anakufulia, anakupikia na mambo mengi ambayo yanafanana kama hayo. Lakini kwa kipindi chote hicho ambacho mwanamke amekuvumilia wakati hauna chochote kwenye mfuko wako, sasa baada ya kumefanikiwa umeanza kuona kwamba huyo mwanamke wako sio level yako. Umeanza kuhangaika sana. Nataka nikwambie, hii dunia itakunyosha. Hii dunia itakutengeneza. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias.